Ambayo Bwana amefanya. Tuangalie kwamba tunaangalia kwamba unatambuaje kusudi lako. Jana tulipita kidogo, leo nafanya tu short summary kwamba unatambua kusudi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kutambua kusudi lako ambalo tulipita kwenye Warumi 8:14, nasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Lakini sasa leo tutaangalia kwa nini tutambue na kulitumikia kusudi. Ni title lakini inayoendana na swali kwamba kwa nini tutambue basi kusudi na kulitumikia, kwamba kuna umuhimu huo wa kutambua kusudi na kulitumikia. Jibu ni ndio. Jibu ni ndio. Jibu ni kwa sababu Mungu ameweka mfumo wa kushirikiana na mwanadamu kiutendaji. Mungu ameweka mfumo wa yeye Mungu kushirikiana na mwanadamu kiutendaji hapa duniani. Yaani Mungu anashirikiana na mwanadamu katika utendakazi. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:9. Wakorintho wa kwanza 3:9, kwamba tunatumikia kusudi kwa sababu ni mfumo wa kiutendaji ambao Mungu ameweka hapa duniani. Wakorintho wa kwanza 3:9 inasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwamba sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa hiyo Mungu ili afanye vitu hapa duniani anatutegemea sisi. Ni mfumo ambao ameuweka wa kiutendaji kwamba yeye Mungu anafanya kazi hapa duniani, lakini pia anatutegemea sisi kwa ajili ya kukamilisha hiyo kazi ambayo ameweka hapa duniani. Kwa hiyo mimi na wewe tunategemewa sana na Mungu kwa ajili ya kufanikisha kusudi ambalo ameliweka hapa duniani kwa kila mmoja. Sasa tujiulize kwamba Mungu ameweka huo mfumo wa sisi tukishirikiana naye hapa duniani kufanya kazi. Kwa nini Yesu Kristo ameweka huo mfumo? Kuna sababu ambayo ameuweka. Na yeye yuko wapi mpaka sisi atuachie huo mfumo wa kufanya kazi pamoja naye, yeye akiwa yuko wapi? Tutapata jibu kwenye kitabu cha Warumi 8:34. Warumi sura ya 8 mstari wa 34. Warumi 8:34, neno la Mungu linasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Sasa tunaona kwamba Yesu Kristo baada ya kumaliza kusudi lake hapa duniani, jana tuliona kusudi lake alikuja kutoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wengi, ambaye ni mimi na wewe. Kwa hiyo jana tuliona kwamba Yesu Kristo alielezea purpose yake moja kwa moja. Alikuja kufa na kufufuka na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya watu wengi. Lakini tunaona sasa baada ya kukamilisha ile mission au kusudi, sasa hivi kwamba Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume anatuombea. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo anachokifanya, anatuombea sisi ili sisi tufanyeje? Tuwe na nguvu ile ya kuendelea mbele katika ile mission tunayoikamilisha hapa duniani. Kwa hiyo anatenda kazi pamoja na sisi katika ule mfumo kwamba yeye yuko anatuombea, sisi hapa ndo tunafanyaje? Tunatenda kazi. Kwa hiyo tunaona kwa habari ya karama na vipawa. Kwa hiyo kama wewe una karama ya uponyaji, unapoweka mkono juu ya mgonjwa, ule mkono wako ndio unatumika kuweka. Yesu Kristo anatumia mkono wako, lakini ile nguvu inayotoka kwa uponyaji kwenda kwa yule mtu, tunaona hiyo ndio nguvu ya Roho Mtakatifu sasa. Kwa hiyo ni kwamba ili Yesu Kristo afanye kazi, ili Roho Mtakatifu afanye kazi, anahitaji mwili wako kwa ajili ya kufanya kazi. Yesu Kristo hawezi akashuka hapa sasa hivi akaenda kuombea watu kuwekewa mikono, hapana. Sasa Hivi anatutegemea sisi. Anasema kwenye Warumi, ameketi mkono wa kuume wa Mungu anatuombea. Anatuombea tuweze kufanyeje? Ili na sisi tuweze kukamilisha ile mission au vision kama yeye ambayo alishafanyeje? Alishaikamilisha akashinda. Kwa hiyo anatutia nguvu tuendelee katika hiyo mission. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anatutegemea sana katika kiutendaji wa purpose au kusudi hapa duniani. Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu katika kukamilisha misheni zetu. Haleluya. Kwa hiyo tuangalie katika Agano la Kale watumishi wawili tu tutawaangalia ambao Mungu alifanya nao kazi hapa duniani katika misheni tofauti na wakazikamilisha. Tuangalie kitabu kile cha Joshua. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza. Kama kuna maiki nyingine mtu mmoja apewe anisomee haraka.
Kitabu cha Yoshua,
Joshua 1.
Yoshua sura ya kwanza.
Joshua 1 tu kuanzia 1.
Ikawa Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Amen. Hapo hapo nashukuru. Haleluya. Tunaona hapa tukimwangalia Joshua anaambiwa kwamba sasa yeye ndo ameachiwa purpose ya kuwamilikisha wana wa Israeli, kuwapeleka katika ile nchi ya ahadi. Anaambiwa kwamba kama Mungu alivyokuwa pamoja na Musa ndio atakuwa pamoja naye. Anachoambiwa ni kwamba tu uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana hii purpose ni wewe Joshua ndio utaifanya, lakini nitashirikiana na wewe, ila pia na wewe kuna nafasi yako ya kufanya. Na tunaona kwamba walipokuwa wakikosea maelekezo, Israeli walikuwa wanapigwa, na walipokuwa wakipigwa, Joshua alikuwa anaenda mbele za Mungu anaomba toba. Baadaye Mungu anamuonyesha ni namna gani walipokosea. Mungu tena anawapa ushindi. Kwa hiyo tunaona kwamba katika safari ya kusudi, kinachotakiwa uwe nacho, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujua kwamba katika ile nchi ya ahadi hakukuwa tambarare, walipambana na majitu, lakini Mungu alichomwambia kuwa nitakuwa pamoja na wewe, kwa sababu wewe ndio utakaowapeleka hawa watu. Na sasa hivi ndio Yesu anakuangalia, anasema kwamba pamoja na changamoto unazopitia, lakini mimi niko pamoja na wewe. Kuwa hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndio utawasaidia wengine katika kukamilisha nini? Kusudi. Haleluya. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba tusijionee huruma, usiangalie hali unayopitia, maana katika safari ya kuliendea kusudi kuna watu wengi utakutana nao njiani watakaokatisha tamaa, watakwambia kwamba wewe Hii aina ya huduma hii kwako haiwezekani kutokana na jinsi ulivyo. Lakini naomba nikwambie kwamba Mungu haangalii mionekano yetu ya kawaida, anaangalia kile kitu ambacho ameweka ndani yako. Anachosema tu kuwa hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa, maana yeye yuko pamoja na wewe. Usiogope wala usiangalie mazingira, mwangalie tu Roho Mtakatifu katika kufanyeje, kukamilisha kusudi ambalo Mungu amekupa. Tuangalie mtu wa pili kwenye Agano la Kale, kuweka kuwa nani? Nabii wa mataifa. Kwa hiyo mimi na wewe kabla hatujawa kwenye matumbo ya mama zetu, tayari kusudi linatangulia kabla wewe hujafika duniani. Yaani kusudi lako linatangulia kabla wewe hujafika. Kwa hiyo ukitoka kwenye tumbo la mamako tayari unatoka na lile kusudi. Mungu anaanza kukutazama kwamba wewe ni mtendakazi pamoja na yeye. Lakini ni kitu gani ambacho shetani anafanya? Shetani anawasaulisha watu wasitambue kwamba ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka. Kwa hiyo unasongwa na mambo mengi ya dunia na maisha. Kwa hiyo unakuta muda unazidi kwenda, hatimaye unafika muda ambao hauwezi tena kufanya. Kama Mungu alikuita kwa ajili ya young generation, ukishafika miaka kuanzia 60 hautaweza tena kukutana na vijana miaka 20, 30. Hautaweza kwa sababu muda utakuwa umepita sana. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu mapema, pia ujue ni position gani ambayo Mungu amekupa mapema. Haleluya. Kwa sababu kuna kipindi ukifikia utakuwa nje ya lile kusudi. Watu ndio utakiwa kukutana nao, hautaweza, muda umeshaenda. Umekuwa na miaka 80, 90, hauwezi tena kuzunguka kwa young generation. Kwa hiyo inataka ukimbizane pia na kumuuliza Roho Mtakatifu mapema kwamba aina ya kusudi ulilonalo na linatakiwa lianze lini, ili uweze kuendana na muda wa Mungu, usije kuwa unapoteza muda. Haleluya. Kwa hiyo tuangalie kwenye Agano Jipya pia. Kwenye Agano Jipya tumeangalia Agano la Kale, aina ya watumishi ambao wametenda kazi pamoja na Mungu kwa ajili ya kutimiza makusudi yao hapa duniani na wakafanikiwa. Tumeona Joshua alifanikiwa kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Tumeona Yeremia alikuwa ni nabii ambaye alifanya vitu vingi. Sasa tuangalie pia kwenye Agano la Kale Jipya. Kwenye Agano Jipya kuna watumishi wengi, lakini tutasimama na Yesu mwenyewe kama the main character ama kama mhusika mkuu wa kile ambacho alikuja kukifanya hapa duniani. Kwa hiyo tuangalie mission yake ambayo Yesu aliikamilisha. Jana tuliangalia alipojitoa nafsi yake, lakini leo tuangalie kwamba je, Yesu Kristo naye alikamilisha ile mission ambayo alikuja kuifanya? Tutapata jibu kwenye kitabu cha Wafilipi. Tufungue kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Tufungue kitabu cha Wafilipi sura ya pili, tuanzie mstari wa 5.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Tumeona kwamba Biblia inatueleza wazi kwamba Yesu Kristo alikamilisha ile mission, na baada ya kuikamilisha alikuja kweli, alisema kwamba nimekuja, wakati yuko hai alikuwa anasema kwamba mimi nimekuja kutoa nafsi yangu iwe fidia kwa ajili ya wengi. Lakini tunaona kweli akaitoa nafsi yake, na baada ya kuitoa nafsi yake, baada ya kufa na kufufuka, anasema kwamba Mungu alimwazimisha akamkirimia lile jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe kwa habari ya kutimiza kusudi lake hapa Hata utambui ni aina gani ya kusudi unalo. Hauwezi kukamilisha kusudi wakati hata haujajitambua bado. Lakini tunaona kwamba Yesu Kristo kabla hata ya kushuka alikuwa ameshajua kwamba mimi nitakuja duniani, nitakufa kwa ajili ya watu wangu na nitafanyeje? Nitafufuka. Na alikamilisha. Haleluya. Kwa hiyo tunachotakiwa na sisi ni kukimbizana sasa na muda wa kukamilisha. Kwanza kutambua kama bado, alafu pia kuanza kazi na kukamilisha. Haleluya. Muulize jirani yako, unatambua kusudi lako? Haleluya. Kwa hiyo tuangalie sasa faida tu mbili kubwa za kumtumikia Mungu katika kusudi. Faida kuu mbili tu ambazo zitakuwa na utoshelevu za kumtumikia Mungu katika kusudi. Tufungue kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kutoka 23, kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Tuangalie kuna faida gani za kumtumikia Mungu katika makusudi aliyotupatia. Kutoka 23:25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Endelea.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Haleluya. Tunaona hapa kuna utamtumikia Bwana Mungu wako. Katika hapa anaposema kumtumikia katika ile nafasi aliyokupa au katika kusudi, anasema siku zako atazitimiza. Utaishi ile miaka ambayo Mungu amekusudia wewe uishi. Kama ni 80 itakuwa 80, haitapungua. Pia anasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Anaposema kwamba ina maana Mungu atakuwa anafanyeje? Kuna provision, Mungu atakuwa anakujaza kwenye kila eneo, kila eneo, kila eneo unalohitaji. Lakini anasema pale utakapokuwa katika kumtumikia katika nafasi. Na maana kama hauko katika nafasi, unaweza usione hizi ahadi za Mungu pia. Kuna hatari pia wewe kuishi chini ya nini? Chini ya kiwango, kwa sababu hauko katika nafasi ambayo Mungu anatamani akuone. Tuangalie andiko lingine, Yohana 12, Yohana Mtakatifu sura ile ya 12, tuangalie mstari wa 26.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Haleluya. Anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo wapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Unaona hapa anasema kwamba nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapo kuwapo. Unaona kwamba ni heshima ya namna gani ukikaa katika kusudi. Yaani Yesu mwenyewe anasema mtumishi wangu atakapo kuwapo. Ina maana wewe unafanya kazi pamoja na nani? Na Mungu. Tena anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo ni heshima ya namna gani kwamba Mungu akuheshimu mimi na wewe? Ni kwa sababu tu uko katika nafasi. Kama unataka heshima ya Mungu, wewe katika nafasi. Kumbuka kwamba Mungu akikuheshimu na watu wote watakuheshimu. Lakini ukitafuta heshima mbele za watu, huku kwa Mungu hauko katika nafasi, watu watakutumia tu na baada ya muda watakuacha, utakuwa katika hali mbaya. Lakini Mungu akikuheshimu, anakuheshimisha kila eneo. Hata wale watu, hata maadui zako wenyewe atakuheshimisha mbele ya maadui zako. Atakuheshimisha kila eneo. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kukaa katika nini? Katika nafasi, ili upate heshima, upate kuishi maisha timilifu. Usije ukaishi maisha chini ya kiwango kabla ya miaka 70, kabla ya miaka 50, kabla ya miaka 40. Wengine wanafariki wakiwa na miaka 20, 30, 40, bado hata hawajatumikia katika zile nafasi. Kwa hiyo ni muhimu sana kumshika Roho Mtakatifu vizuri, ushike nafasi yako ya kusudi ili uweze kuishi yale maisha makamilifu.
Linda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Haleluya. Tunaona hapa mtume anajua kabisa kwamba vita amevipiga, imani ameilinda, anajua kabisa mbeleni kuna nini, kuna taji ya haki ambayo sio yeye tu amewekewa, bali wale wote ambao wataipigana hiyo vita. Na tunajua mission iliyokuja kuifanya mtume alikamilisha. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu katika nafasi, unakuwa na uhakika hata wa unapokwenda. Haleluya. Hata watu wenyewe siku ya kuondoka kwako, watu wenyewe wanakuwa wanasema kwamba hakika huyu tunaamini kwamba atakuwa amekwenda kwenye safari salama. Sio unakuta watu wanalia bila tumaini. Yaani watu wakiangalia mienendo yako siku ya msiba, watu wanalia kwa kukosa tumaini. Yaani hawajui kwamba, hawana uhakika kwamba huyu mtu ameenda wapi kwa sababu ya mienendo iliyokuwa inaonekana. Kwa hiyo hata ukikaa katika kusudi, Roho Mtakatifu anakuhakikishia kwamba hata unakoenda unapajua, maana si unatenda kazi pamoja na Mungu. Mungu anakuambia kabisa, na muda wako ukikaribia atakujulisha kwamba jiandae, muda wako umekaribia, kwa sababu wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu, hakuna kitu atakuficha. Haleluya. Tuangalie basi hasara ya kutokaa katika kusudi. Hasara ya kutokaa katika kusudi. Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 10. Hasara gani unaweza ukaipata kwa kukaa nje ya kusudi?
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni.
Haleluya. Anasema na shoka tayari limekwisha fanyaje? Limeshawekwa tayari, kwamba kila mtu usiozaa matunda utakatwa na kutupwa. Kwa hiyo mtu ambaye hakai katika nafasi yake ya kumtumikia Mungu anaonekana kama ni mti usiozaa, hauna faida. Lakini ukiangalia kwamba mti unaozaa unapaliliwa uzidi kuzaa, yule mtu aliyekaa katika nafasi ya Mungu, Mungu anazidi kuupalilia uzidi kuzaa matunda mazuri. Lakini yule ambaye hayuko katika nafasi, sasa ni kama Roho Mtakatifu akija anaangalia kwamba huyu mtu hayupo katika nafasi, tunafanyaje? Kwa hiyo pale kunakaa gap. Mwisho wa siku unaonekana kama ni mtu mkaidi, ni mti usiozaa. Mwisho wa siku chochote kinakupata, kwa sababu ukikaa katika nafasi yako ya kumtumikia Mungu, kwanza kuna ulinzi wa kiungu unakuwa nao. Hauwezi kufa kwa ajali wala kwa kitu kingine, kwa sababu kuna ulinzi wa kimungu. Mungu atakulinda kwa ajili ya kuendelea kufanyeje, kutumikia ile nafasi ulionayo. Mungu atakuzungushia ulinzi. Lakini kama hauko kwenye nafasi, ina maana pia utakuwa kwenye hatari ya kuondoka mapema. Lazima tuangalie kwamba ni muhimu sana kufanyeje, kutumikia kusudi. Kusudi ni jambo la kiroho, ni huduma za kiroho, sio professions hizi za wahasibu, mainjinia. Hizo ni nzuri, lakini hizo haziwezi zikamzalia Mungu matunda. Lakini mtu anayekaa katika kusudi, unaweza kuwa na hizo professionals, lakini pia uwe na kitu cha kiroho ambacho kinamzalia Mungu matunda, ili uwe mti unaofanyeje, mti unaozaa. Haleluya. Wangapi tumepata kitu kwa muda mfupi? Nani anatambua kusudi lake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani bado hajatambua? Anamuuliza Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani anakaribia kuanza? Nani ameshaanza? Haleluya. Kwa hiyo ni vitu hivyo vya kwenda haraka haraka, sababu tumetumia muda, tumejitahidi kufiksi muda vizuri, lakini naamini kuna kitu tumekipata cha kutambua kusudi, kukaa katika nafasi na faida za kusudi. Muda wangu umebaki kidogo nadhani.
Ninaomba tusimame, nitaomba utumishi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ee Roho Mtakatifu, ninakuomba jioni ya leo, tunakusii ee Roho Mtakatifu, tunakusii Roho Mtakatifu, wajalie ndugu zetu kufahamu makusudi ambayo umewapa hapa duniani, ili wakaweze kukutumikia katika ukamilifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, mguse kila mmoja, e Bwana, akapate kutambua ni aina gani ya wito ambao umemwitia, ili Bwana akapate kutembea katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai Nazareti. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana yote umesema kwamba tunayoyaomba tukiamini tumeyapokea kwa imani yatakuwa ya kwetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, achia e Bwana, sema na mioyo yao, sema na roho zao, sema na nafsi zao e Bwana, jioni ya leo wakapate kutembea katika kusudi lako, katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana umesema yoyote tunayoyaomba tuamini tumeyapokea yatakuwa ya kwetu. Baada jioni ya leo unakwenda kubadilisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima na utukufu, kwa maana wewe unastahili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.